Baba yetu uliye juu mbinguni, Baba, twataka kuzungumza neno lako. Baba, sisi ni vyombo ambavyo ni dhaifu. Baba, hatufai machoni pako. Tunafaa kulisifu jina lako kwa sababu Baba umetutoa mbali, na umbali huu Baba ni wewe. Tunaponena juu ya neno lako, Baba, tupatie ujasiri. Baba, nipe maneno, na Baba watakaosikia jambo hili, Baba, naomba ya kwamba waweze kukua katika Ukristo wao, waweze kukua katika matendo yao. Baba, waweze kukufanana, waweze kukutazama na waweze kuwa kama Yesu. Baba, tunaomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Wana wa Mungu, Ukristo ni kama maisha ya mwanadamu. Nimewaambia tangu mahali nilipoanzia na sasa mahali ambapo nimefikia. Sasa niko na boma langu, niko na familia yangu, niko na watoto wangu, niko na wajukuu, niko na kitukuu, ninaishi katika boma langu. I manage myself. Kwa sababu nimewaambia mimi am a chief executive officer. Nikiitana mkutano, I am the chairperson, I am the secretary, I am the signatory, I am everything. Umbali huu ni nani? Ni Mungu. Tunapoanza, tunaanza safari yetu asubuhi na mapema. Kijana mmoja anaanza kumfuata Yesu. Anamfuata Yesu unyo unyo. Anamfuata Yesu. Anapoendelea kumfuata Yesu, Yesu anaelekea mahali fulani. Yesu anafika pale. Yesu anapiga magoti. Yesu anaanza kuomba. Yule kijana akafikiria aende amuulize Yesu, unafanya nini? Lakini akamwacha Yesu akaendelea na safari yake. Yesu akaendelea kuomba. Baada ya Yesu kuomba, Yesu anaporudi, huyu kijana anapomtazama Yesu, anaona uso ambao ni mzuri, uso ambao una amani, uso ambao una upendo. Akamwambia Yesu, Bwana, nifunze kuomba. Lord, teach me how to pray. Wana wa Mungu, unapoingia katika maisha ya Ukristo, tunaingia kama watoto wadogo. Mtoto anapozaliwa, huyu mtoto tunaanza kumlea kama kiumbe ambacho ni dhaifu. Lakini lazima tumwangalie huyu mtoto, tuone kwamba huyu mtoto anakuwa ama huyu mtoto hakui. Je, ninakuuliza, katika maisha yako ya Ukristo, we upo wapi? Ungali pale pale? Huyu kijana anamwambia Yesu, nifundishe kufanya nini? Kuomba. Lord Jesus, I, Pelina Apima, I am there for you. I was not the best to come and talk to this congregation. Kulikuwa na mama wengi ambao wangechaguliwa ili waje kuzungumza hapa. Mimi sina kitu kingine ambacho ni tofauti. I'm not as learned as other people. Si ya kwamba mimi ni mtu ambaye ana akili. Mimi ni mtu mpumbavu. Sister Aska, umenipatia vocabulary. I am a foolish woman. But Jesus, I am there. I am ready to work for you. Lord, mimi niko tayari. Mahali utanituma, nitafanya nini? Nitaenda. Na hata yale maneno ambayo nitayazungumza, mimi sijui. Hakika nilikuwa najifikiria, sasa Nairobi, mimi natoka Oshago, Nyamira, kule ndani kabisa tente, kule kuna matope, ukisikia tente. Ukitoka nyumbani unavaa boots, ufike barabarani ndio utafute viatu, ufanye nini? Hapa Nairobi nimetoka na kiatu kimoja tu. Nimevaa tu kiatu kutoka kwa nyumba mpaka hapa. Lakini kama ingekuwa kule kwetu Oshago, Unabebana, ubebe tena koti, ubebe mwavuli, kwa sababu mvua yaweza kunyesha wakati wowote. Ndipo nikajiuliza, why me? Nije kuzungumzia hawa kina mama, nitawazungumzia nini? Jamani, mimi sina chochote. Save Jesus Christ. Sina lolote. Mimi sina muujiza wowote, ila tu nimewaletea Yesu Kristo. Yule kijana akamwambia Yesu, tufunze namna ya kufanya nini? Ya kuomba. Basi katika ile hali Yesu akawa ameweza kumfunza. Yesu akafunza wanafunzi wake. Na tunapoendelea, asubuhi hiyo Yesu alipokuwa anaomba, Yesu anaonekana mwenye utulivu. Katika maisha ya sasa, maisha magumu, maisha ambayo uchumi umewatesa watu wengi. Wana wa Mungu, tunaonekanaje kwa watu wa ulimwengu? Nasi tumekosa matumaini kama watu wa ulimwengu wanaosema ya kwamba hapa hatutoboi. Mimi kwa jina la Yesu nitatoboa na nitaingia mbinguni. Ikiwa wewe unafikiria kwamba hutatoboa, shauri yako. Mimi natoboa na mbinguni ninafanya nini? Ninaenda. Hata kama kuna shida gani, kuna milima na mabonde, kuna wakati ambapo unafika unakata tamaa, unasema ya kwamba haya sifanyi nini, siwezi. Mwaka wa 2013, mwaka wa 2013 nikawa maisha sasa yamekuwa mazuri, watoto tumesomesha, sasa tunajua ya kwamba sasa ni kukaa na kufanya nini? Kufurahia maisha. Mzee akasema ya kwamba sasa kagas ketu tutakaweka hapo, tukiendelea kuongea tunaendelea kupika chakula chetu kidogo hivi kizuri hivi, tuendelee kufanya nini? Kula. Mtoto wetu kitinda mimba alikuwa ameingia katika chuo, amemaliza degree ya kwanza, ameshika degree ya pili, masters. Sasa tunangoja tu mtoto afanye nini? Amalize. Ghafla bin vu, ugonjwa ukaingia. Wana wa Mungu, kuna mambo katika dunia hii ambayo hatuwezi, tunapanga, lakini Mungu anafanya nini? Anakubali. Tukasema huu ni ugonjwa wa kawaida tu, wa kawaida tu, kawaida tu. Mtoto yule akiwa amebakisha mwaka mmoja, amemaliza classwork. Sasa ameingia upande wa research. Graduation tunangoja, tunajua itakuwa graduation ya ajabu. Babake akaanza kuwa mgonjwa. Fedha ambazo tulikuwa tumetenga za kuweza kumlipia huyu mtoto karo, tukaangalia tukasema, sasa utaacha mgonjwa upeleke hizo fedha shuleni? Basi mgonjwa tunapoendelea kumtibu, anaona jinsi fedha zinavyoendelea kuisha. Chochote ambacho tulikuwa tumetenga kando, kama ni kashamba pengine tulinunua mahali fulani, tukauza. Kila kitu tukauza. Nini nini tukauza. Mali inaenda, lakini afya ya mzee inazidi kudhoofika. Mwishowe mzee akafa. Nikamwangalia nikasema, Mungu, we Mungu, you are not fair. Why me? Tena swali likanijia, why not you? Ulitaka mume wa nani afe? Na kama ungeulizwa ni mume wa fulani, alafu dada Zibia ajue ya kwamba mimi ndiye nilisema mume wake afe. Unasikia vile ananiambia? We. Unasikia? Sasa nikauliza Mungu, God, why me? Kwa sababu sikuwa nimetarajia. Mimi nilikuwa najua maisha tutaishi, maisha mnaishi. Baada ya kusomesha watoto ni kukaa, you enjoy, you relax, mnafurahia nini? Maisha. Nikawa nimeanza maisha tofauti. Nikamkataa Mungu. Hata kanisa nilikuwa naenda tu kanisa kwa sababu watu hufanya nini? Huenda. Nikaona ya kwamba huyu Mungu, kwa sababu mume wangu alikuwa anatumikia kanisa, Na mimi pia natumikia nini? Kanisa. Watoto tumewachukua shule ya Kiadventista. Tunaishi kitu ambacho sikuambia, ninaishi next to the conference. Jirani yangu ni nani? Conference. I'm very close to the church. Very close to the conference. Watu ambao wanaishi karibu na conference, kwani hao watu pia hufa? Hao watu hufa, pastor. Nyumba yangu ni hoteli. Wageni wakija wa kanisa wanakuja kwangu kama nini? Hoteli. Kwani hayo yote Mungu hakuona? Kwa nini? Nikawa nimekasirika. Hata usingizi sipati. Watoto ujue sasa wakati huo yule mtoto ameenda shule, hao wengine wameondoka, wasichana wawili wameolewa, mvulana mmoja ameoa, ako na mke wake, mvulana mwingine alikuwa hajaoa lakini baada akiwa shule. Sasa watoto wote wameenda, nikawa nimebaki peke yangu. Sasa baada ya mazishi, dada zangu walikuweko na wakanilinda vizuri sana, lakini ikafika wakati wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Sasa yule aliyebaki wa mwisho aliona cha mtema kuni. Siku alitaka kuondoka, nikamwambia dadangu huendi. Akaniambia haya, unatakaje? Nikamwambia kaa siku mbili. Akakaa siku mbili zikaisha. Akasema ninaenda. Nikamwambia akia, sasa unaniacha na nani? Akaniambia nilitoka kwangu kitambo karibu wiki 3. Sasa lazima nifanye nini? Niende. Nikamwambia haya, utaenda lakini baada ya chakula cha mchana. Tukapika chakula cha mchana tukamaliza. Kufika saa 8 nikamuuliza sasa dadangu, saa hii saa 8 unataka uende ulale njiani? Akasema haya, wacha nitaamkia nini kesho. Kesho ilipofika tena nikaanza ule mtindo ule ule ule. Ilipofika saa 9 akaniambia dadangu, leo upende usipende ninafanya nini? Ninaenda. Hata nikienda nilale Kisumu, bora nimefanya nini? Nimeenda. Akaondoka akaenda. Anapoondoka ninalia, ninasema he, kumbe maisha yako hivi. Usiku nilishindwa kulala. Kuingia kitandani nikashindwa kulala. Nikamuuliza Mungu, God, you allowed na ulikuweko. Kama ni kuomba tulifanya nini? Tuliomba. Kama ni nini tulifanya? Sasa mimi nataka kulala. Mungu, sitaki mchezo wako. Tukapigana na Mungu, tukaongea huo usiku, tukaongea mpaka saa 8 ya usiku. Vile nililala mimi sijui. Nikalala mpaka saa 3. Na kwa vile walimu wenzangu hawakutaka nisumbuke nyumbani, waliniambia madam, wewe rudi tu shule, wewe unakuja tu. Ninafika saa 3, nahitajika kwenda shule ni saa 3. Na head teacher wetu alikuwa Simba. Tulikuwa na head teacher Simba. Ajali, umefiwa, hujafiwa, we ni kuja wapi? Shuleni. Sasa saa 3 kujitayarisha, nafika shuleni saa 4. Kufika hivi Simba amesimama mlangoni. Na ni jitu, ni mtu mkubwa amesimama hivi. Ananiuliza, madam, hii shule ni yako? Nikamwambia, toka. Akasema, he, huyu mama ameshindwa, ameshikwa na nini? Na kichaa. Nikamwambia toka. Akatoka hivi, nikaingia ndani, nikatoa vitabu. Sasa hata sijui naenda darasa gani, naenda ile darasa hili, naenda hili, naenda hili, hata kitu ambacho nafunza mimi sijui. Akaambia walimu, inaonekana huyu amekuwa nini? Mgonjwa. Hebu ongea na yeye. Nikaambia walimu, huyo ndiyo nini? Mgonjwa. Mimi niko sawa sawa. Nikajijengea ukuta. Na nikamwambia Mungu, ikiwa umekubali kunipatia usingizi siku ya leo, siku zote unipatie nini? Usingizi. Mimi nikiwa nimelala ninalala. Wana wa Mungu, when I sleep, I sleep. I sleep. Sina wasiwasi. Wewe endelea kufikiria mambo yako. Endelea kufikiria majengo yako. Endelea kufikiria nini na nini. When I sleep, God gives me sleep.
Sasa huyu kijana anapomwangalia Yesu, anamuona Yesu akiwa na utulivu. Wana wa Mungu, when you grow in spirit, you are peaceful. Amidst the turmoils of this world, you are peaceful because Jesus is in the vessel. Ukiwa na Yesu ndani yako, hata mambo yakiwa namna gani, watu wanashangaa uchumi huu wa Ruto utakuwaje? Lakini Mungu wetu anakuambia, mimi uchumi wangu uko namna gani? Sawa sawa. Did I know nakuja kutembea Nairobi? Mimi nilijua nakuja kutembea Nairobi. Ni Mungu amenileta. Mungu amenileta, courtesy of God. Yale ambayo Mungu atakutendea, mwana wa Mungu, that is not your business. I am on God's what? God's mission. And if I'm on God's mission, Mungu ataacha kila kitu afanye nini? Anishughulikie. How have you grown in your faith? Unamwamini Mungu na machungu yako? Unamwamini Mungu na shida zako? Mimi nikaambia Mungu, thank you, you have taken that man. Now I am your wife. Do to me what you would like me to do. Na Mungu ananiambia, nikikuita, go. When I call you, go. Kile kitanda changu nilikaa miezi 6 bila kuishi kwa hiyo nyumba, from hospital to hospital, mpaka yule mzee akafanya nini? Akaaga. Na wewe yale mambo ambayo unashikilia, kazi yangu ninafanya biashara, hata mimi nafanya biashara, lakini nikiitwa kwa mkutano wa Mungu ninafunga, I close, na nikirudi wateja, yaani ule uchawi wa Mungu unaonyesha kazi. Yaani wanasema huyu mama ako namna gani? Wengine hata wananitafuta nikiwa siku, wananiambia kwamba nilikuwa nataka kitu fulani, uko nacho? Nawaambia ninacho, lakini niko mahali fulani, nitakuja tarehe fulani nitakupatia. Sina uoga ya kwamba ataenda popote anunue, because God is in control. Hiyo kazi yako ambayo unashikilia, hiyo kazi ambayo unasema nikiacha nitafutwa, wewe utafutwa hiyo kazi na shauri yako. Mungu wangu hajaniacha kuwa njaa. Sasa vile naonekana hivi, ni mtu aliye na njaa ama ni mtu ameshiba? Nimelishwa na Mungu mpaka nimefanya nini? Nimeshiba. Hata nikigeuka hivi, nikitembea hivi, kabla sijakuambia I'm a widow, will you know I'm a widow? Will you know it? You won't. I'm even better off than someone. Poleni. Poleni. Yani when you take God's work, God will take care of you. And that one is sure. And that is a sure bet. Yani hakuna kubahatisha. Yule kijana akamwangalia Yesu akaona ya kwamba Yesu ana amani. Yesu ana upendo. Yesu ana uvumilivu. Yesu anawafanyia watu kazi. A person who looks at Jesus becomes like Jesus. Mama yule ambaye anamtazama Yesu Kristo, ameamua ya kwamba Yesu Kristo ndiye atakayeongoza maisha yake. Hakika huyo mama hautaona huzuni kwake. Mama huyo hutaona chukizo kwake. Mama huyo hata wakati anatembea anaongea na watoto vizuri. Mama huyo hata wakati hayuko lazima waulize mama huyu yuko wapi. When I'm not in my church, they must notice that I'm not there. Wanajua ya kwamba huyu mama leo hayuko. Watoto wanajua ya kwamba yule mama huwa anatembea na maji. Wakiwa na kiu wanakuja kwangu, ninawawekea kidogo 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 kidogo. Wanajua mama yule akosi nini? Maji. Je, wakati wewe uko pengine mahali fulani, watu watakumbuka kwa nini? Yule mama Dorcas anapokufa, watu wanamkumbuka. Wanaleta nguo, wanasema jamani, huyu mama akiangalia hii nguo, huyu mama ndiye aliyenipatia. Hiki kiatu, huyu mama ndiye aliyenipatia. Lakini watu wengine ukifa, watu watakuja kuhakikisha kama kweli umefanya nini, Wanakuja kuhakikisha yule mama kisirani, hebu tuende tuone, wakupeleke mochari haraka, usije ukafanya nini, ukafufuka. Na ni Wakristo, si watu wa dunia, Wakristo. Sisi ambao tunajiita Wakristo. Kulikuwa na chuki kati ya Wayahudi na Wasamaria. Yesu anapopita pale Samaria, Wasamaria wakakataa kumkaribisha. Ikabidi ya kwamba aweze kutumia njia ambayo ni ndefu. Yesu anawaambia habari hii. Anawaambia hivi, Mathayo 5:43. Yesu kuna habari ambayo anasema ambayo ni ngumu. Mathayo 5:43. Wayahudi na Wasamaria walikuwa ni maadui. Walikuwa na uadui ambao ni mbaya sana. Vile ya kwamba sisi Wabaluya tulikuwa tunawachukia Wakisii, tunawaita watu ambao wanakula nini? Watu. Nilipoolewa kule ninawapenda Wakisii. Hata wengine wanajua kwamba mimi ni Mkisii. Hata wakati mwingine wanakaa wanasengenya makabila zingine, na mimi nimekaa hapo tu, tunakoroga Kikisii. Ndipo nawauliza, sasa hayo maneno mnasema, hata mimi mnasema hivyo? Wanasema, we si Mluya, we ni Mkisii. Mathayo 5:43. Hebu soma Mathayo 5:43. Tufungue Biblia zetu tafadhali. Mathayo 5:43 inasemaje? Yesu anajaribu kuwaambia Wayahudi waweze kuwapenda maadui zao, lakini Wayahudi wanapotazama wanakasirika. Wale wanafunzi wanapofukuzwa katika mji ule, wanapofungiwa, wanaambia Yesu ya kwamba Yesu, tupatie ruhusa tuite moto kutoka mbinguni uweze kufanya nini? Kuwachoma. Matthew 5:43 inasemaje?
Iko inasema,
Maandiko yasema,
mumesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako
mumesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako na uchukie adui yako.
na umchukie adui yako.
Endelea.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenyu, waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi,
ili mpate kuwa
ili mpate kuwa.
wana wa Baba yenyu aliye mbinguni.
Yaani ilisemekana hivi na ni kawaida, unampenda jirani yako, unamchukia nani? Adui yako. Lakini Yesu analeta, kuna leseni ambayo tulijifunza iliyopita, leseni ambayo inasema ya kwamba umpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa nafsi yako yote, kwa fikra zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo kwanza unajipenda. Ikiwa hujipendi, wale watu ambao hawapendi wenzao hawajipendi. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ombea adui wako. Ni wangapi wanaweza kuombea adui? Ni wangapi wataombea adui zao? Ni kujilazimisha tu, kwa sababu Yesu amesema, na kwa sababu Yesu ndiye ambaye tunayemfuata, ni sharti tufanye jinsi anavyofanya nini, anavyosema. Ni kujilazimisha. Vile nilijilazimisha kupenda Wakisii, nikajilazimisha, nikapata nimeingia ndani. Hata ukiniambia toka, mimi sifanyi nini? Sitoki. Nitoke niende wapi? Kuna mahali nitaenda? Nimeishi huko, nimezeekea huko, sasa nitaenda wapi? Hata wakati nilipokuwa naenda nyumbani, mamangu alikuwa anasema, ai, mchunge huyu mtoto, mchunge. Mtoto wangu wa kwanza kifungua mimba nilipompata, nikabahatika kuitwa kwenda katika chuo cha ualimu. Basi ikabidi nimchukue yule mtoto nimpelekee mama mkwe. Mamangu alilia. Mamangu alilia. Akasema, sasa huyu mtoto jamani, si angeniletea mtoto? Amechukua mtoto kule, wamemdanganya ati ni shule. Sasa wameenda kula nini? Mtoto. Wakati wa likizo nilipompelekea mamangu yule mtoto, mama akashika yule mtoto, anamwangalia vidole, anamwangalia kila mahali. Nikamuuliza, mama, mbona unaangalia mtoto wangu hivi?
Akasema nataka kuona vile aka katoto kalivyo kazuri. Lakini baada ya miaka kadhaa mama akaja kuniambia, nilikuwa naangalia nione kama kuna mahali amefanya nini, wamekata pengine wamekula. Wana wa Mungu, Ukristo uko namna hiyo hiyo. Unapompenda Yesu, unapompenda Yesu, kuna watu watakukatisha tamaa. Kuna watu watakuondoa katika imani hii. Kuna watu watakuambia maneno ambayo si ya ukweli. Lakini ikiwa umependa, mimi nilipenda nikapenda. Nikaambia mama, hata kama nikula watu pamoja nao tutakula. Mama ananiambia wewe tayari umefanya nini? Namwambia sasa iweje sasa niko. Kwa hivyo nikienda kule walikuwa chonjo sana, wananilinda, wanajua huyu. Hata vyakula vingine walikuwa wananiambia sasa unatufanyia nini hii? Kule kwetu sisi matawi ya maharagwe hatutumii kama mboga. Sasa nilipofika kule siku moja nikaanza kuchuna, akasema woye, si nilisema sasa ametuletea nini? Mimi nikachuna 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 nikapika. Wakakataa kula, mimi nikala kabisa kwa sababu najua ni nini? Ni chakula. Mama akasema unajua nini? Yale maharagwe yalikuwa yakawa vizuri. Kutokea hapo wakaanza kuchuna. Halo? Mimi wakimaliza matanga, ile siku wamemaliza matanga, fyu, mimi nafanya nini? Narudi kwangu Kisii. Zile sherehe zao wakifanya, mimi siko. Wanasema achana na huyo Mkisii. Na wewe Mkristo, kuna vitu ambavyo unajihusisha na watu wa dunia. Ati sasa watu watanionaje? Mimi wanajua mtu akifa, ikiwa wanamzika siku ya Jumamosi, hawataniona ng'o. Na wanajua nitaenda siku ya Ijumaa, nimalize hayo matanga Ijumaa, siku ya Jumamosi utanipata wapi? Kanisani. Wanajua yule ni Msabato, yule ni Mwadventista, hebu achana naye. Na sisi tunapokuwa katika Ukristo wetu, kuna mambo ambayo tunastahili kuacha. Mambo ya kuwachukia wenzako. Wayahudi wanachukiana na Wasamaria. Kuna mtu ambaye unachukia? Hata tuko kanisani na wengine hatusalimiani. Nikija nipate kiti fulani, dadangu amekaa, ninakaa kingine. Yaani unasema kile ambacho yule alinifanyia sitawahi kufanya nini? Msamehe. Tutakutana na yeye wapi? Ni mbinguni. Mbinguni. Mkutane mbinguni na umemchukia. Mimi naenda mbinguni. Wewe endelea kuchukia wenzako, endelea kuwaweka wapi? Kaburini. Kuna siku moja nimwambia Mkisii ni Mkisii. Mama mmoja tukiwa tunatembea na wenzangu tunapita hivi, akatumia lile neno wa Kisii, mnajua lile huwa mnatukana wale ambao hawajafanya nini, hawajatahiri. Sasa tunatembea na wenzangu, wale wakachemka, hasira ya Mkisii, wakachemka, wakasema he, anajua ya kwamba sisi mimi sijui. Mimi nikawaambia, si nyinyi ameambia, ni mimi ameambia, kwa sababu mimi sijafanya nini, sijatahiri, mimi ni mzima mzima. Sasa hao wenzangu wakaniambia, mjinga wewe, ungeacha tuende tu deal na huyo mama sawa sawa. Nikawaambia sasa mnasumbukia nini? Kumbe watu ambao wametahiri tena huwa wanatukanana. Sisi ambao hatujatahiri hatutukanani, tunaheshimiana. Sasa si ni mimi aliambia vile aliniona nikipita. Wakasema haki kama si wewe, yule mama angekiona cha mtemakuni. Yale mambo yakafanya nini? Yakaisha. Wana wa Mungu, wakati mwingine Ukristo jifanye kama mtu ambaye ni nini? Ni mjinga, pumbavu, vile dada yetu alisema. Jifanye hata wanapoongea, jifanye ya kwamba ufanye nini? Husikii. Kaza mwendo, angalia wapi? Mbele.
Mwangalie Yesu Kristo. Wacha kuangalia mwanadamu mwenzako. Wacha kusema ya kwamba nitamwachia kanisa. Mbona hujamwachia duka? Mbona unaniachia kanisa na duka uniachii? Mbona kwa bank tunaenda tunakutana? Si uniachie kila kitu basi? Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba ni lazima tupende maadui zetu. Verse 44. Ulisoma fungu la 44. Hebu endelea. Matthew 5:44. Msomaji wangu alienda wapi? Hebu soma 44. 44.
Maandiko inasema, lakini mimi nawaambia,
Maandiko yasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu ikiwa nyinyi ni Wakristo.
wapendeni adui zenyu,
That is a command from Jesus, a command. Endelea.
waombeeni wanaowaudhi,
Ombea wale watu wanaowaudhi, waombee. Hata ukiona namna, wewe waombee.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni,
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
maana yeye
Angalia kitu ambacho Mungu anafanya.
huangazia jua lake waovu.
Sasa vile jua linawaka hivi, mnataka kuniambia hawa watu wote ni watakatifu?
Hakuna.
Lakini jua linaangazia kila mmoja. Endelea.
Jua lake waovu na wema huwanyeshea na wema, huwanyeshea mvua wenye haki
Anaangazia jua waovu na wema. Anaonyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
na wasio haki.
Ikiwa mnataka kuwa wana wa Baba yetu aliye mbinguni, if you want to grow, fanya yale mambo ambayo Yesu anawaambia. Penda adui yako. Hata yule ambao ukiona unasikia kwamba ai, huyo ndiye unafaa uombee, aweze kubarikiwa, aweze kufanyiwa nini, watoto wake wawe vizuri. Si lile ombi ambayo unaomba ya kwamba Mungu bariki watoto wangu pekee. Sasa anapobariki watoto wako, hawa watoto wako wataoa watoto gani? Hawa ambao ni nini? Wabaya. Sasa yule jirani ambaye unachukia, mtoto wake atakuja kwako, utafanyaje? Utadu? Kuna kitu utafanya? Kwa sababu hutachagua, we utapata, unafanya nini? Unaletewa. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuwapende hata maadui zetu, tuwaombee ili waweze kupata neno la Mungu. Wanafunzi wawili, Andrew na Philip, wanapopita kwa Wagiriki, kuna watu ambao wanawauliza, tunataka kuongea na Yesu, tuonyeshe Yesu. Miongoni mwetu kuna watu ambao wanataka kumuona Yesu. Mtu anapokutazama anasema ya kwamba ikiwa huyu ndiye Yesu, huko sifanyi nini? Siendi. Matendo yetu yanawaudhi watu. Matendo yetu yanawakwaza watu ambao wangependa kuja katika nyumba ya Bwana. Wanapoangalia jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoenenda, jinsi tunavyotenda mambo yetu. Wengine wetu ni watu ambao ni wakora. Wengine wetu ni con women. Wengine wetu ni watu ambao wamewakwaza wenzao. Anapotaka kuja katika kanisa, anapoangalia maisha yako, anasema ya kwamba ikiwa Ukristo ndio huu, afadhali nisifanye nini? Nisiende. Unapokuwa, lazima maisha yako yaweze kumtangaza Yesu Kristo. Yanamtangaza Yesu Kristo kwa njia gani? Yesu Kristo ni upendo. God is love. And whoever does not love is not of God. Yule mtu ambaye hapendi, ikiwa unachukia mwenzako, basi wewe ni wa ibilisi. Ikiwa unamtakia mwenzako mabaya, angalia wale wanafunzi wanasema ya kwamba Yesu, tupatie ruhusa tulete moto uchome hao watu. Yesu anawaambia lazima mjue gharama ya Ukristo. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Utadharauliwa, utatemewa mate, utafanyiwa nini? Lakini ikiwa unamfuata Yesu Kristo, endelea tu mpaka mwisho wa nini? Wa safari. Wana wa Mungu, upendo. Upendo. Yesu anasema yule ambaye hapendi, huyo mtu si wangu. Yesu anataka tuweze kupendana sisi kwa sisi. Ninawapenda sana nyinyi watu wa Nairobi. I love you. I love you, my sisters in Nairobi. You keep on inviting me. The other time nilikuwa Riruta Satellite. Wakati mwingine nilikuwa huko sijui ni yani Utawala and many other places. Kenhat are my people. Watu wa Kenhat, yani mahali wanaenda wanafanya nini? Wananichukua. Upendo kama huo, Yesu anataka tupendane sisi kwa sisi. Love one another as I have loved you. If you love me, keep my commandment. And one commandment is that pray for your enemies. Ikiwa hujafikia mahali kama hapo, wana wa Mungu, ungali una kibarua. Kumalizia, kulikuwa na dada wawili, Martha na Mariamu. Martha akiwa kule jikoni, vile wageni wamekuja hivi sasa, kuna wenzetu ambao wanashughulika kule jikoni. Sasa wakati Yesu alipokuja, Martha akiwa na dadake, huyu dadake kuna jambo ambalo alikuwa amefanyiwa Mariamu. Mariamu, Yesu alikuwa amemtoa mapepo, Yesu alikuwa amemuokoa wakati yule ambapo alikuwa auawe. Mariamu alikuwa amejitolea ya kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anamfanyia Yesu. Lakini Martha akamwangalia yule dadake, akajua ya kwamba sasa huyu anaenda kukaa pale mahali Yesu yuko. Na hakika Mariamu akaenda akakaa pale. Maritha akiwa pale anajaribu kugonga gonga sufuria hivi ili Mariamu asikie aweze kuenda kumsaidia kazi. Lakini Mariamu amefanya nini? Amemkazia Yesu jicho. Mariamu amekaa pale mpaka Maritha akasema, enough is enough. Akamuuliza Yesu, sasa wewe mbona hujali? Huyu dada yangu hataki kunisaidia. Yesu anamwambia, Martha, Martha, unajishughulisha, unajisumbua na mambo mengi ambayo hayana nini? Faida. Mariamu amechagua sehemu ambayo haitanyang'anywa, hatanyang'anywa, haitaondolewa kwake, sehemu ambayo itatangazwa vizazi na vizazi. Bwana wa Mungu, ni sehemu gani ambayo umechagua? Sehemu ya kukaa na kuwakatiza tamaa viongozi wanapopanga kitu fulani, we kazi yako ni kusema kwamba acha tukae tuone kama atafanya nini, atakiweza. Ama sehemu yako ni ya kusema sasa yule kiongozi mliona alikuwa amevaa namna gani? Yule kiongozi alikuwaje? Halo, halo, mimi ni mwana wa Mungu. Vile ninavyoonekana, that is not my business, it is God's. Yale ambayo ninasema si mambo yangu, ni mambo ya nani? Ya Mungu. Akina Maritha wako hapa, wanawasumbua wenzao, wanawasengenya, wanawafanyia hivi na hivi, lakini Mariamu amechagua sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ya kukaa miguuni pa nani? Pa Yesu. Chagua ukae miguuni pa nani? Pa Yesu. Wanaokusema wacha waendelee kufanya nini? Kukusema. Know that you are a victorious woman. Know that you are a valuable woman. Know that you are a woman of worth. Know that God has put you somewhere up. Na hakuna mtu ambaye atafanya nini? Atakutoa. Take anything from me, but don't take my Jesus. Wana wa Mungu, ili kukua ni lazima tuweze kuenenda katika mambo ambayo tuliweza kusoma katika kitabu kile cha Petro wa pili 1, tuanze fungu lake la 5. Ili tuweze kukua, lazima tuyafuate haya mambo. Mariamu akachagua sehemu iliyokuwa nzuri, sehemu ya kukaa miguuni pa Yesu, sehemu ya kumtawadha Yesu, sehemu ya kununua manukato ya fedha nyingi, na sehemu ya kuona ya kwamba ataenda asubuhi na mapema, aende kaburini mwa Yesu, Akawa mtu wa kwanza kumwona Mwokozi aliyefufuka. Hebu tusome kitabu hicho, Petro wa pili 1:5.
Petro wa pili 1:5 inasema hivi: Naam, kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu.
Aha. Nambari ya kwanza, jitahidini katika imani yenu.
Tieni na wema,
Tieni na wema, muwe watu wema, muwe na imani, muwe watu wema.
na katika wema wenu maarifa,
Katika wema wenu muweze kuwa na maarifa ya kutambua mazuri na mabaya, ya kutambua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ya kutambua ya kwamba kuna kazi muhimu unayohitajika kufanya. Endelea.
na katika maarifa yenu kiasi,
Katika maarifa yenu kiasi, muwe na kiasi.
na katika kiasi chenu saburi,
Katika kiasi chenu saburi,
na katika saburi yenu utauwa,
katika saburi yenu utauwa.
na katika utauwa wenu upendano wa udugu, na katika upendano wa udugu upendo.
Amina. Wana wa Mungu, jambo ambalo ningewawachia tuweze kukua katika hali yetu ya Kikristo. Wacha kuwa watoto ambao ni retardees. Nasikia? Wacha kukaa tu pale, we kazi yako ni kuangalia tu wamefanyaje hiki, wamefanyaje hiki, huyu amefanyaje hiki, huyu amefanyaje hiki. Je, wewe umefanya nini? Jiulize, mimi nimekuwa kiasi gani? Wana wa Mungu, Mungu naweze kuwabariki. Mungu nawabariki ili tuendelee kukua katika upendo, katika uvumilivu, katika kubebeana mizigo, katika kufanyiana kazi sisi kwa sisi, kuchukuliana mizigo. Mwenzako anapokuwa na shida, wacha hiyo shida iweze kuwa yako. Mwenzako anapokuwa na raha, wacha hiyo raha iweze kuwa ya nani? Yako. Yaani tupendane kama ndugu, jinsi Yesu alivyosema ya kwamba mpendane ninyi kwa ninyi. Mungu na wabariki. Thank you. Tunaomba. Tunapoomba, nataka tumkumbuke mmoja wa wazazi wetu ambaye anaitwa Sebastian Mekenye katika maombi. Ni mgonjwa, ili Mungu aweze kumponya. Na ikiwa una shida yoyote, Bwana Yesu anasema ya kwamba leta mizigo yote kwangu. Labda kuna jambo umejaribu, umeshindwa, umejaribu kusamehe mtu, umeshindwa, mpelekee Yesu, atakuwezeshea. Na tuombe. Baba yetu mtakatifu uishie juu mbinguni, Baba, tuaja kwako wakati huu tukikushukuru Baba kwa ajili ya neema zako. Baba, asante kwa neno lako ambalo tumepata ya kwamba ni sharti sisi kama Wakristo tuweze kukua katika imani yetu. Na hayo yote Baba yatawezekana tu ikiwa tutakutegemea na ikiwa tutakutazama na kufuata nyayo zako. Baba, tumeomba mchana wa leo. Tuna madhaifu mengi. Tunapojaribu kutenda mema, Baba, twajipata ya kwamba tumetenda mabaya. Baba, tumekuja mikononi mwako. Tumenyenyekea miguuni pako, jinsi Mariamu alivyonyenyekea. Baba, utuoshe, ututakase. Baba, uweze kutukuza katika imani, ili Baba tuweze kutenda yaliyo mapenzi yako, na wengine wanapotutazama Baba waweze kukuona ndani yetu. Kuna baba yetu Sebastian Mekenye ambaye Baba hajisikii vizuri. Baba, we ndiye daktari, we ndiye mponyaji. Uliponya watu waliokuwa wagonjwa kwa miaka mingi. Wengine walikuwa na magonjwa ambayo hayangeweza kuponyeka, lakini Baba, kwa sababu wewe ndiwe tabibu mkuu, ukaweza kuwaponya. Baba, una uwezo wa kumponya yule mzee. Twamkabidhi mikononi mwako. Baba, nguvu ni zako. Madawa anapotumia Baba, twajua ya kwamba uwezo wa kuponya Ni wako Baba, tuomba ya kwamba hebu uweze kupeleka mkono wako wa uponyaji mahali ambapo amelala kitandani, ili Baba utukufu wako uweze kuonekana. Na hata miongoni mwetu kuna wengine ambao ni wagonjwa, kuna wengine ambao wamelemewa na mizigo mbalimbali. Baba, hiyo mizigo yote tumeileta kwako, ututue hiyo mizigo Baba, tuishi maisha ambayo ni ya raha, maisha ambayo ni ya utulivu, maisha ambayo ni ya kuonyesha jinsi ulivyo, ili watu wengine wanapotutazama hakika waone ya kwamba kuna tumaini unapokuwa Mkristo. Zaidi ya yote Baba, fikia kila mmoja hitaji lake, fikia kila mtoto hitaji lake, kila mama ufikie hitaji lake, kila mzee hapa ufikie hitaji lake, kila kijana ufikie hitaji lake, walio wajane Baba wafikie hitaji lao, wote ambao hata wale ambao wako na waume zao, wako na wake zao, Baba tuwaweka mkononi mwako. Zaidi ya yote Baba, tuwaomba ya kwamba tuweze kuurithi ule ufalme wa mbinguni, mahali ambapo tutaishi milele na milele. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki.